Naam, saa 1 juu ya alama, karibu katika taarifa zetu, na bila shaka yapo mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo, lakini kawaida kwanza tupate vidokezo. Tofauti za kisiasa kati ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai zatia doa tamasha la utalii na utamaduni huko Turkana.
Because we want to play a facilitative role in ensuring that we create the environment necessary for investors, for industrialists, and for people who want to work with us.
Serikali kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya uzalishaji ili kupunguza bei za bidhaa za humu nchini, asema Rais William Ruto. Na kamati ya mazungumzo ya kitaifa yaafikiana kuhusu kubuniwa upya kwa jopo la uteuzi wa tume ya IEBC. Kwa hisani ya Brian tunapata taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Kamati ya mazungumzo ya kitaifa imeafikiana kuhusu kubuniwa upya kwa jopo la uteuzi wa tume ya IEBC. Kamati hiyo inapendekeza wanachama wa jopo hilo waongezwe kutoka 7 hadi 9. Pindi jopo hilo litakapobuniwa upya, shughuli ya kuwatafuta makamishna na mwenyekiti wa tume hiyo itaanza. Kamati hiyo kupitia bunge inaomba iongezewe muda wa siku 30 zaidi ili kushughulikia yaliyopewa na kushughulikia kile ilichopewa jukumu lililopewa pamoja na kuwasilisha na kukamilisha ripoti yake.
Kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi IEBC ni miongoni mwa masuala yaliyoibua utata kwenye mazungumzo baina ya mirengo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza katika ukumbi wa Bomas. Lakini hatimaye leo kamati ya mazungumzo ilitangaza kwamba wameafikiana kuhusu suala hilo.
We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks.
And in this reconstitution, the membership of the IEBC selection panel is going to increase from the present 7 to 9. Of course, encompassing various shades of opinion and interest groups.
Pindi jopo hilo litakapobuniwa upya, shughuli ya kuwatafuta makamishna na mwenyekiti wa tume hiyo itaanza.
We expect that this exercise will commence the soonest possible once we table our report and if adopted by the House, together with subsequent pieces of legislation.
Jana pande zote mbili zilikubaliana na pendekezo la kubuniwa kwa afisi mpya, ile ya kiongozi wa upinzani na afisi ya waziri mkuu.
We have agreed by and large on the issue of the two-thirds gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition.
Kenya Kwanza hata hivyo ilipendekeza afisi hiyo ikitwe kwenye katiba kupitia marekebisho ya katiba bungeni. Kamati hiyo sasa itaanza vikao vya faragha ili kukamilisha ripoti yake kabla ya kuwasilisha bungeni. Kamati hiyo ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani pia imemtaka kiongozi wa wengi bungeni kuwasilisha hoja mbele ya bunge la kitaifa na lile la seneti kuhusu kuongezwa kwa muda wa kuhudumu kwa siku 30 zaidi ili kukamilisha awamu ya mwisho ya ripoti hiyo.
Our term comes to an end on the 28th of this month, and in view of the work that awaits us, we are requesting the National Assembly and the Senate for an extension motion of another 30 days for this committee.
Kasi Chanamasha, Darubini Wikendi.
Wizara ya Elimu imezindua kalenda ya masomo ya mwaka 2024 kwa shule za chekechea, msingi, sekondari pamoja na taasisi na vyuo vya mafunzo kwa walimu. Shule hizo zitafunguliwa kwa muhula wa kwanza tarehe 8 mwezi Januari mwaka ujao na kisha kufungwa tarehe 5 mwezi Aprili mwakani baada ya shughuli za masomo zitakazodumu kwa majuma 13. Muhula wa pili utadumu kwa majuma 13 pia kuanzia tarehe 29 mwezi Aprili hadi tarehe 2 mwezi Agosti. Mitihani ya kitaifa ya kutathmini wanafunzi wa shule za msingi KPSEA na ile ya KILEA itaandaliwa kati ya tarehe 28 hadi 31. Mtihani wa kitaifa wa shule za sekondari KCSE utaandaliwa kati ya tarehe 4 na 22 mwezi Novemba. Likizo ndefu ya Disemba itakuwa kati ya tarehe 28 mwezi Oktoba na tarehe 3 mwezi Januari mwaka 2025. Hata hivyo, vyuo vya mafunzo ya walimu vitafungwa kwa likizo itakayoanza tarehe 11 mwezi Novemba Na kufunguliwa tarehe 3 Januari mwaka 2025. Na hazina ya Uwezo inategemea teknolojia kusambaza na kukusanya malipo ya mikopo. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu wakati wa shughuli ya utoaji mikopo ya shilingi milioni 2.3 kwa wajasiriamali chipukizi 16, afisa anayeshughulikia mikopo katika hazina hiyo Laban Mwangi alisema mchakato wa kugeuza utoaji huduma katika hazina hiyo kuwa wa kidijitali unaendelea. Mchakato huo utahakikisha kwamba maafisa wa chama hicho wataweza kuwafikia wanachama wao kupitia simu za rukono. Wakati huo huo, alikariri haja ya kulipwa haraka kwa mikopo isiyo na riba ili kudumisha uendelevu kuambatana na ajenda ya serikali ya mageuzi ya kiuchumi ya bottom up.
The Uwezo Fund money we give to beneficiaries within the constituencies, it's constituency based, and this money is interest free. And we give out to groups that are on doing startups, that are doing expansion for their enterprises. And the fund has representatives from the constituencies, from the wards, who form part of the committee members. Today, we've talked about the need for repayment because this is a revolving fund, and the ones given out, we expect that this money is supposed to be repaid within a relatively shorter period of time, and later on it benefits other beneficiaries.
It is also a way of alleviating the unemployment, because the government cannot employ everybody. It wasn't difficult for the government to put these monies into salaries, but we cannot employ everybody. It is in that realization that the government is saying, if you start your own business, you can employ one or two more.
Na tupate matangazo ya kibiashara kisha tutarejea na taarifa nyinginezo.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. It is now easier to report and surrender. Visit www.ufaa.go.ke and get started. Beat the November 1st deadline. It is your turn to surrender and report qualifying unclaimed financial assets. Pass the baton. Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
You just need to leave Anibal. Please tell me you are going to leave him.
What happens with me and Anibal is none of your business. From now on, we can both do whatever we want with our lives.
Where are they? Where are they? I don't know.
But I want nothing else but to devote my whole life to you, my darling.
Escaping from a man who wants to kill us. Can you help us?
All right, man, get in.
Come on, darling.
We have decided to leave San Juan del Valle for good. We'll be leaving after Sergio's wedding.
No.
You'll never see Uriel again until you realize the harm that you did to him. I'm talking to you!
Shughuli katika siku ya pili ya tamasha za utamaduni na utalii zilitatizwa kwa muda kufuatia tofauti za kisiasa kati ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai. Wafuasi wa Raila na wale wa Lomorukai walizomeana vikali katika tukio ambalo lilitatiza hafla hiyo kwa muda, Odinga akilazimika kuondoka bila kutoa hotuba yake. Juhudi za Odinga za kuwahutubia wafuasi wake katika bustani ya Ekalesi ziligonga mwamba pale gavana huyo alipositisha hotuba zote.
Matukio yaliyojiri mjini Lodwar tangu Raila Odinga na ujumbe wake kutua kwenye mji wa Turkana, ilikuwa wazi kwamba siku ya pili ya tamasha za utamaduni za Turkana itakuwa tofauti. Kundi moja la vijana liliweka vizuizi barabarani kupinga kuwasili kwa kinara huyo huko Lodwar.
Mnasimama imara na Azimio? Wangapi wanasimama na imara na Azimio? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi siku leo hapa tumekuja kwa utamaduni na kuonyesha ulimwengu mzima ya kwanza maisha ilianza hapa hapa Turkana.
Gavana Jeremiah Lomorukai aliyechaguliwa kupitia chama cha ODM ametangaza wazi ushirikiano wake na Rais Ruto. Kizaazaa hicho cha muda mfupi kilizimwa mara moja na polisi. Gavana Lomorukai hakuwepo kwenye msafara wa Raila na badala yake akaamua kuhudhuria tamasha hizo ambapo alitumbuizwa kwa densi za kitamaduni. Raila aliwasili kwenye hafla hiyo, lakini taratibu za kumkaribisha hazikuwepo, ishara wazi ya hisia zilizokuwepo. Taharuki baina ya wawili hao ilidhihirika wazi, huku akiketi mbali na mwingine bila salamu zozote. Wakati Raila alipojiunga na watumbuizaji kwa densi za kitamaduni, gavana huyo alisalia ameketi, na wakati gavana alipojitosa jukwani, Raila naye alisalia ameketi.
Watu watulie, tuzungumze, tupatie viongozi wetu nafasi.
Mzozo mkubwa ulizuka wakati baadhi ya wawakilishi wodi wa kaunti ya Turkana walipoalikwa kuzungumza na kumshambulia Raila, hatua iliyozua hamaki miongoni mwa wafuasi wake.
Mahali Waturkana wote walipo, Mheshimiwa Gavana, uunganisha sisi. Mahali wewe utasema sisi tuingie, hapo ndio sisi tutaingia. Wachana hii kelele kelele kidogo kidogo, mimi naona.
Gavana wetu ameunganisha jamii ya Waturkana, viongozi wote kwa jumla, kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja kusaidia shida yenye imekabili Turkana kwa miaka 40 iliyopita.
Napotikan ametukutanisha, na vile Napotikan ametukutanisha, sisi tuko nyuma ya Napotikan na sisi tutafata Napotikan.
Gavana Lomorukai alilazimika kuzuia hotuba zaidi na kuulazimu ujumbe wa Azimio kuondoka.
Mimi hakuna barua nilikuwa nimesign kualika Raila Amolo Odinga. Sijasign barua, nilisign barua ya kukaribisha rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Mimi niliandika barua ya kualika Speaker wa National Assembly Wetangula. Mimi nilisign barua ya kualika naibu wa rais, Deputy President wa nchi ya Kenya.
Gavana huyo alisisitiza kuwa tamasha hizo lazima ziendelee bila hotuba zozote kutoka kwa wanaazimio.
The fact that I'm a member of ODM, the fact that I was elected in that party of ODM should not be misconstrued by someone to mean that someone will sit on me as a governor for Turkana County. Hakuna mtu atakalia mimi hata kwa chama cha ODM.
John Jacob Kuria, Darubini.
Na Rais William Ruto anasema serikali itaharakisha utekelezwaji wa hatua madhubuti katika sekta ya utengenezaji bidhaa humo nchini Ili kuchochea matumizi ya bidhaa za humo nchini na kupunguza gharama ya uzalishaji. Akizungumza katika maonyesho na kongamano la siku mbili kuhusu utengenezaji bidhaa za afya katika jumba la KICC, Rais Ruto amewahimiza watengenezaji bidhaa kuchukua fursa ya mfumo wazi wa utoaji zabuni ili kuweza kusambaza bidhaa zao kupitia halmashauri ya usambazaji vifaa vya matibabu na kupanua wigo wao.
Government, because we want to play a facilitative role in ensuring that we create the environment necessary for investors, for industrialists, and for people who want to work with us in the manufacturing space to find the right environment for them to invest.
Rais Ruto anasema kuna fursa kubwa ya uwekezaji katika sekta ya afya ambapo dawa na vifaa vya matibabu vya humu nchini vinachangia 20% pekee ya zile zinazotumika humu nchini.
We are going to make it the responsibility of all other actors, both public and private, to make sure that we prioritize the purchase of locally manufactured products, including pharmaceuticals.
Alisema serikali itatekeleza mikakati ya kuifanya Kenya kuwa kitovu cha utengenezaji dawa katika eneo hili kwa kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka mataifa ya kigeni na kuhakikisha upatikanaji wa soko la vifaa vya matibabu vinavyotengenezwa humu nchini.
And having local manufacturing of pharmaceuticals, the lead time will be cut, affordability will be achieved, and Your Excellency, in my ministry, we want to create a good investment environment.
So this is going to build such an ecosystem, and if we can only get a few more to invest in this country, I think we are going to be able to meet our targets in terms of ensuring that every Kenyan who goes into a health facility is not asked to go and buy drugs somewhere else, but the drugs are available within the facility.
Na mhubiri Ezekiel Odero amekanusha madai kwamba kanisa la New Life Prayer Center linamiliki hifadhi ya maiti. Akizungumza hii leo alipofika mbele ya kamati maalum ya Senate inayochunguza mashirika ya kidini humo nchini, Odero pia alikanusha madai ya kuhusika kwa njia yoyote ile na mauaji ya kidini ya Shakahola pamoja na ushirikiano wote na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International Ministries.
Mhubiri wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero leo amefika mbele ya kamati maalum ya bunge la Seneti inayomulika mashirika ya kidini nchini. Ni hapa ambapo alikanusha madai ya kuhusika na mauaji ya halaiki ya Shakahola ambapo zaidi ya watu 400 walipoteza maisha yao.
There is some relationship between you and Mackenzie.
Akizungumza mbele ya kamati hiyo ya Seneti, Odero pia alikanusha madai ya kuwa na uhusiano wowote na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie.
When he was in Malindi, I've never met Mackenzie anywhere.
Odero alifichua kwamba alishirikiana na Mackenzie wakati alipokuwa akitaka kununua kituo cha runinga cha Times TV, mradi ambao haukufanikiwa baada ya kutopata kiasi cha fedha kilichohitajika.
I wanted to buy a TV channel from him. The next thing, the next day, the same day, I was in police cell, Makupa.
Odero hata hivyo alitakiwa na kamati hiyo kuelezea kuhusu madai ya kuwepo kwa makafani karibu na kanisa lake.
You remember, Chair, in one of the witnesses here,
Yes.
alleged that there is a mortuary within the compound.
Odero walikabiliwa na kibarua kigumu wakijaribu kuishawishi kamati hiyo kuhusiana na madai kwamba alihudhuria ibada ya mazishi kwa wale waliofariki katika mkasa wa Shakahola.
So concerning the weddings, I'm hearing them now for the first time. Okay. That the church that I went to is in Malindi, not in Shakahola. Okay. That I've just put that.
Correct.
Apart from inquiring about the TV when he was in Malindi, not in Shakahola. I've never gone to Shakahola. I don't know where it is.
Kamati hiyo ya Seneti pia ilitaka kujua chanzo cha utajiri wake.
You've grown your wealth from a young keyboard player in Pastor Muiru's church and become a billionaire.
A network of secret banks, accounts.
I think through the government and their investigation, if I had any network of secret banks account abroad, zingekuwa kwa media na huenda ningelikuwa.
Odero walikosoa sheria inayopendekeza kudhibitiwa kwa taasisi za kidini. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.
Na tamasha la utamaduni na utalii Turkana lilikuwa fursa mwafaka kwa wafanyabiashara kutoka Nairobi na sehemu nyingine za nchi ambao walivuna pakubwa wakati wa hafla hiyo. Wafanyabiashara hao waliuza vyakula na vitu vingine tu kwa wingi kwa waliohudhuria hafla hiyo, ambayo pia walinunua bidhaa za kitamaduni za jamii ya Turkana. Ripota wetu Nancy Okware yuko huko na alikumbana na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya wafanyabiashara hao hawangeweza kuruhusu fursa hii ya kibiashara kupitia tamasha hii ya utamaduni hapa Turkana kuwapita, huku wakinufaika pakubwa. James Amos, muuzaji barafu, alifunga safari hiyo kujipatia faida.
Juu Nairobi hakuna kakitu vile. Yeah. Hasa ndio tumekuja tu kujaribu huku, wanga tunafanya tu hivyo tu ina functions. Sizilia niseme eti sijauza, nimeuza angalau kuliko vile ningekuwa Nairobi mtaani.
Joto ni kali sana. Tukiona hii kitu baridi inabidi tukule kwa wingi.
Nimekuja hapo napata kitu kingine baridi. Baridi naburudisha mimi roho. Naona naburudika sana. Naona baridi baridi imeingia. Joto ni mingi hapa mpaka hii naona sasa ni kama niko mzuri.
Hali ilikuwa hivyo hivyo kwa Leonard Wanyoike ambaye ni mpiga picha.
Biashara sio mbaya vile, but ya saa iko chini kulinganisha na ya last time. Nikitoka hapa sasa tunaenda Kitale showground. Sasa unaona kutembea tu penye pena event hivyo hivyo.
Kennedy Ndung'u, mchuuzi wa chakula kutoka Nyahururu, pia alifika hapa kutumia fursa hii ya kibiashara kujipatia faida.
Tulikuja kutafuta tu nafasi ya biashara, though haijakuwa vile tulikuwa tunategemea itakuwa na flow poa, though bado siku iko na matarajio, bado tunatarajia mwisho wa siku utakuwa tu mwema.
Hapa Turkana watu huwa wanatumianga maziwa ya mbuzi, ngamia. Sasa vile nilikuja kuuza mursik mala ya nyumbani huko walifurahia, na at least wanakunywa wananunua.
Tunauza mpaka asubuhi. Sababu makasoma wako na hata ukilala wanasema amka tuhudumie. Kwa hivyo tunauza vizuri, hatufungi. Tuko busy. Kijana anaingia, wewe unalala, kijana analala, anaamka hivyo, wewe unafanya kazi nyingine. Tuko wengi.
Wanaopenda kujiburudisha pia walinufaika, huku vinywaji mbalimbali vikiuzwa. Bila shaka hafla ya kitalii na kitamaduni ya jamii ya Turkana imewapa fursa wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali humu nchini kuweza kushiriki katika biashara na kujitafutia tonge. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika kituo cha utamaduni cha Ekales katika eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana.
Na mashirika ya akiba na mikopo yanaendelea kuwekeza katika mifumo ya usalama mitandaoni ili kulinda shughuli zao kutokana na tishio la udukuzi. Mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha Baraka Yetu, Isaac Gitonga, anasema uwekezaji katika mifumo ya teknolojia ya mawasiliano ni nguzo muhimu ya upanuzi wa huduma ili kuvutia kizazi cha sasa. Mengi ni katika taarifa ifuatayo.
Mashirika ya akiba na mikopo yamegeukia huduma za kidijitali katika kupokea akiba kutoka wanachama na kusambaza fedha. Hata hivyo, hatua hiyo imeibua tishio la uvamizi wa wadukuzi wanaotumia mifumo finyu ya ulipaji fedha kujinufaisha. Mwenyekiti wa chama cha akiba na mikopo cha Baraka Yetu, Isaac Gitonga, anasema uwekezaji katika mifumo ya kidijitali ni nguzo muhimu ya ustawi wa vyama vya ushirika. Alisema haya wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya chama hicho.
We are focusing on technology, and that's the area that we have really invested. And we believe that once we invest in that area and we remain at par with the market, they won't be able to capture most of the clients, because that is the trend where many members are headed. Like technology-wise, that's our main target. We need to be visible in that space.
Kwingineko, shirika la ustawi wa kilimo linasema litakodisha sehemu ya ardhi yake kwa wawekezaji katika juhudi za kuimarisha uzalishaji mafuta ya kupikia. Shirika hilo linasema liko katika harakati za kutathmini kampuni zilizotuma maombi kabla ya kutoa stakabadhi za ukodishaji wa ardhi hiyo. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Mohamed Bule amesema ardhi itakayokodishwa iko katika maeneo ya Kitale, Nanyuki, Kericho na kaunti nyingine kama sehemu ya kuongeza akiba ya chakula humu nchini.
In the foreseeable near future, we are seeing a situation where we are going to have several partners to partner basically for food production.
Hatimaye, halmashauri ya ukusanyaji ushuru inashirikiana na hazina ya kitaifa kurahisisha, kuianisha na kupunguza urudufishaji wa ushuru katika sekta ya jua kali. Halmashauri hiyo inasema hii ni sehemu ya juhudi za kupanua wigo wa ushuru mbali na uhamasishaji wa wafanyabiashara wa sekta ya jua kali kuhusu umuhimu wa kulipa kodi.
For one way to broaden the tax bracket is by formalizing the informal sector. The process of formalization includes obtaining licenses, registering with business registration services, and compliance with statutory requirements. Addressing these challenges faced by the sector is a sure way of incentivizing MSMEs.
These are the moments we live for every Friday as we catch up with the world of football
Manchester City go in front.
with your favorite stars in rivalries like no other that keeps you on the edge of your seat. Learn a few tricks that keep you ahead of the game and spice it all with unforgettable moments on Dunda Dunda. On Saturday, you're in for another treat as we rock your weekend with all sporting disciplines, bringing you insights on what's happening behind the scenes as we share players and athlete stories, preparations, and celebrate their achievements.
Charging to the line. Is it going to be a world record? Yes, it is! She smashed it!
Whatever angle you look at, we've got you covered. KBC Channel 1, your true sports partner.
Mwanaspoti, hujambo popote ulipo na karibu tena sana katika Darubini Michezo, muda wako bora kabisa wa kudodosa dodosa viwanjani. Mimi ni Art I Lemoka. Mabingwa watetezi wa taji la taifa bingwa barani Afrika Senegal wameratibiwa kuchuana na Cameroon, Gambia na Guinea kundini cha kwenye draw ya mashindano hayo iliyofanyika jana usiku mjini Abidjan, Cote d'Ivoire. Makala ya 34 ya mashindano hayo yatafanyika kati ya tarehe 13 Januari na tarehe 11 mwezi Februari mwakani.
Kwenye draw hiyo, wenyeji Ivory Coast watacheza mechi ya ufunguzi dhidi ya Guinea Bissau tarehe 13 mwezi Januari, huku Equatorial Guinea ikichuana na Nigeria kwenye mechi ya pili ya kundi A.
Cameroon.
Mabingwa watetezi wa mashindano hayo Senegali wameorodheshwa kwenye kundi cha pamoja na mabingwa wa mashindano hayo mwaka 2017 Cameroon, Guinea na Gambia. Morocco imeratibiwa kuchuana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia na Tanzania kwenye kundi F. Afrika Kusini na Namibia wameorodheshwa kwenye kundi E pamoja na Tunisia na Mali, huku Mozambique wanaoshiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010 wakichuana na Misri, Ghana na Cape Verde kwenye kundi B. Makala ya 34 ya mashindano hayo yatafanyika kati ya tarehe 13 Januari na tarehe 11 mwezi Februari mwaka ujao.
Na timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeendeleza mazoezi yake kabla ya kuchuana na Urusi kwenye mechi ya kirafiki nchini Uturuki wiki ijayo. Kikosi hicho chini ya kocha Engin Firat kina imani kuwa kitaandikisha ushindi kwenye mechi hiyo ya kujinoa makali kabla ya mechi za kufuzu za bara Afrika za kipute cha kombe la dunia mwaka 2026.
Kikosi hicho kimekuwa kikijituma vilivyo mazoezini kabla ya mechi hiyo, wakiweka wazi lengo lao kutoa alama zote tatu kwenye mechi hiyo. Mechi hiyo inatumika kuimarisha kikosi hicho na kukinoa makali kabla ya mashindano ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026. Mchezaji Johnston Omurwa ndiye mchezaji pekee ambaye hajajiunga na timu hiyo, ila atajiunga na wao nchini Uturuki. Kwenye mechi za kufuzu kwa mashindano hayo, Kenya imeorodheshwa kwenye kundi F pamoja na Cote d'Ivoire, Gabon, Gambia, Burundi pamoja na Ushelisheli.
In high spirits. Ukiangalia the kind of opponent tunacheza against ni top level, ukiangalia they're in the top 100 of in the rankings, so it's a good friendly for us to get prepared for the upcoming task.
Tunaitakia kila laheri Harambee Stars. Tuelekee huko Turkana ambapo Timothy Ekeno alihifadhi ubingwa wake wa mashindano ya viti vya magurudumu ya Desert Race baada ya kushinda kitengo cha kilomita 10 wakati wa mbio za mwaka huu zilizoandaliwa mjini Lodwar, Turkana. Alikuwa mshindi wa mashindano hayo mwaka jana, William Ekai alimaliza katika nafasi ya pili. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Ekeno alikamilisha mashindano hayo katika muda wa dakika 22 na kuibuka mshindi, huku Ekai akimaliza wa pili dakika 4 nyuma. Mbio hizo zilizoanzishwa rasmi na gavana wa gatuzi hilo la Turkana Jeremiah Lomorukai ziliwavutia jumla ya washiriki 13. Mshindi alipokea 100,000 huku wale waliomaliza katika nafasi ya pili na tatu walipokea shilingi 75,000 na shilingi 50,000 mtawalia. Mashindano hayo ni mojawapo wa sherehe za kuadhimisha utamaduni wa jamii ya Turkana zinazoendelea katika mji wa Lodwar.
Hii ya leo kushiriki michezo hii. Na nashukuru pia wale wote wenye wametuandalia michezo kama hizi. Ya, niko na matumaini ya kushiriki michezo kama hiyo, na naomba pia wale pia wanaweza ni support, manake niko na imani kabisa naweza kufanya vizuri kwa mashindano yoyote kenye tatokea mbele yangu.
Today we want to actually flag off this race so that this small competition is witnessed by the populations in Lodwar, and also to really realize and know that disability is not inability. And these people can still do something better. They can compete and they can also win. They can also win in these competitions.
Na mpaka hapo natia nukta za michezo. Shukrani sana kwa muda wako. Mengi zaidi utapokea mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Na asante sana Lemoka, na jina langu ni Harith Salim. Kwa niaba ya mwenzangu Brian katika lugha ya ishara hatuna la ziada ila kukutakia utazamaji mwema. Alamsiki.
In the name of Jesus Christ. Mungu anatarajia ukanyange hatua mbele.
Ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema ya Bwana.
Wengine wametawaliwa na uchawi, wakati wao umefika. Wewe umenitazama siku ya leo, neema na kibali cha Bwana kikawe juu ya maisha yako.